Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatrend kwa mitandaoni. Bwana, tupo na Hamisa Mobetto, Hamisa sasa hivi ambaye ana trend sana na story nyingi mtandaoni kwamba Hamisa kawacha Tanzania, Hamisa sasa anaenda kuishi Marekani kama alivyo dada yetu Vanessa, kwa sababu sasa hivi Rick Ross ameanza kuonyesha makucha yake kwamba mimi na Hamisa wametokea kupatana, yani kushibana. Unaona jana aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram Hamisa, na Rick Ross akaja comment akasema kwamba hashtag wa kwangu wangu, na Hamisa akasema wako peke yako, wako tu. Kwa maana yake unaona kabisa kwamba sasa hivi Hamisa kapiga hatua kubwa sana. Kwa kama ni ustaa unazidi kuongezeka. Unajua ukiwa japokuwa wanasema Rick Ross ameshaishiwa, Rick Ross ni kama 20% wa Tanzania. Nasema hapana bana, huwezi kulinganisha bana. Sawa hana nguvu kiasi kama zamani, lakini Rick Ross ni mtu mkubwa sana kiukweli. Kwa Hamisa kuwa na ukaribu na Rick Ross ni bonge la issue kiukweli. Hata kama itakuwa ni issue la biashara, basi anapata pesa, atakuwa anapata pesa nyingi sana, kwa sababu ukila mkataba na watu kama kina Rick Ross, basi utegemee kipunga chake unacholipa itakuwa ni kikubwa sana, kwa sababu hata Diamond pia ashakuwa chini ya kina Rick Ross, Rosa Ree pia ashakuwa ambassador wa Brea, Diamond ambassador wa Brea, kitu kama vile. Kwa sasa hivi zamu ni ya Hamisa Mobetto. Kiukweli sasa hivi Hamisa mambo ni burudani kwake. Sasa Hamisa kuja akaposti ujumbe fulani hapa kwenye Insta story yake akasema kwamba jizoezeshe kuwa unaomba kila siku, kwa sababu tupo kwenye vita na watu ambao hatujui hata wanataka nini kutoka kwetu. Kwamba kila siku jizoezeshe kuwa unafanya maombi mara kwa mara, kwa sababu tupo kwenye vita na watu ambao hata hatujui wanataka nini kwetu. Mimi naweza kaisi sometime ile inaweza kuwa ni jibu la moja kwa moja kwenda kwa Whozu, kwa sababu Whozu jana aliweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto kwamba Hamisa kaachwa na Fred Vunjabei, Hamisa hayupo tena na Fred Vunjabei, na ndoa ile haipo, na duka lile alionalo Hamisa ambao tunajuaga Hamisa Mobetto Stylish ni alifunguliwa na Fred Vunjabei, alafu Hamisa Mobetto alitoa mimba ya Fred Vunjabei. Hizo ilikuwa ni maneno ya Whozu. Kwa hiyo huenda Hamisa ameweza aliyasikia pia, ndio maana amekuja kuandika ujumbe huu kwamba tuendelee kuomba sana mara kwa mara, kwa sababu tupo kwenye vita na watu ambao hata hatujui hao watu wanataka nini kwetu. Kwa hiyo inawezekana ni jibu la Hamisa kwenda kwa Whozu. Kwa hiyo Whozu bana, dada ameamua kukujibu kwa sababu wewe inaonekana ulimchokoza na wewe ndio ukawa umeongea mambo mengi, kwa sababu alikuwa Hamisa akiulizwa kwamba Hamisa, vipi wewe mahusiano yako na Fred Vunjabei yapoje, alikuwa anasema kwamba hawana mahusiano yoyote, na Fred pia alikuwa akiulizwa anasema kwamba hawapo kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto, vitu kama vile. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamkataa mwenzake. Sasa baada ya kusema hivyo Hamisa, kuna comments nyingi zimetokea hapa, kila mtu anakuja kuongea la kwake. Huyu anasema kwamba this too much jamani, unapendeza mpaka unakera. Hamisa akaja kusema kwamba sweet think, my sweet think I like, anaandika nini hiki? Anasema kwamba ewo mtoto mzuri wewe. Huyu hapa kuja kusema kwamba acha niwahi kucomment kabla ya Richard Rick Ross hajafika comment tena. Huyu akaja kusema kwamba tunasubiri shemeji wetu wa USA aje kucomment. Huyu anasema kwamba tumesubiri comment ya Rich Forever. Huyu anasema kwamba Queen you are so beautiful, akisema perfect mtoto umenyoka kweli. Huyu anasema kwamba tunasubiri comment ya Rick Ross. Kwa sasa hivi imeshakuwa sasa hivi kila post ya Hamisa Mobetto wanahitaji kuona comment ya Rick Ross. Huyu hapa akaja kusema kwamba fine girl. Huyu hapa Hamisa akaja kusema baby. Huyu hapa akasema kwamba I found her before she did and fell in love with her beauty. Anasema kwamba huyu Hamisa akaja kusema kwamba we lived happy ever after ever. Okay. Huyu anasema kwamba this too much I said darling, umezidi sasa. Huyu anasema kwamba that's the best queen, wewe ni mzuri sana. Leo vizungu vingi sana kwa Hamisa Mobetto. Watanzania kwamba ndo umejua kizungu kiasi hicho. Huyu anasema kwamba follow me friend. Huyu anasema kwamba beautiful. Huyu anasema kwamba utamu upo huku matangazo. Huyu anasema kwamba Hamisa Mobetto wewe ni moto. Anasema kwamba so so beautiful Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba dada, sisi mashabiki tunaomba huruma, unapendezaje hivi lakini too much. Kwamba umezidi sasa kwa urembo. Hamisa akasema kwamba nivumilieni tu baby, taendelea kuposti mpaka basi. Anasema kwamba nampenda huyu dada jamani hadi naumwa. Huyu anasema kwamba kwa wale wanaopenda kucheka. Huyu anasema kwamba wangapi tunaingoja comment ya Rich Forever. Huyu anasema kwamba unatunyosha sana sivyo Hamisa Mobetto, wewe ni hatari. Huyu anasema kwamba keep winning darling. Huyu anasema kwamba Jamani, Misa wetu we ni hatari. Huyu anasema kwamba Alexa play moyo sukuma damu si vingine, moyo sukuma damu na si vingine. Hamisa akasema ayeye. Huyu anasema kwamba weka sawa mwili wako kwa kuona okay, matangazo. Huyu anasema kwamba nakupenda sana Hamisa. Huyu anasema kwamba Hamisa jamani, unakera sana siku hizi. Huyu anasema kwamba come to see your twin. Huyu anasema kwamba kwa hiyo ndo unajiandaa na ndoa tarehe 16 ama hiyo tarehe 16 Whozu amesema haipo jamani, hiyo ndoa imeshapepea, imeshapekwa na kimbunga Jobo. Huyu anasema kwamba unajua kuwakomesha dada na unawajibu vizuri Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba Maimicha nakupenda sana. Huyu anasema kwamba aisee ni hatari. Huyu akasema kwamba Hamisa kaja akamjibu nimekumisi pande zipi aisee. Huyu anasema kwamba oya nyie oya msanueni lichi kuwa Hamisa jamani, eti tumsanue Hamisa Mobetto kama ni mdangaji Afrika nzima, watu wanakera. Huyu anasema kwamba unachelewa kufika ku comment bwana bosi, bwana Richard. Huyu anasema kwamba too much cuteness in one person. Anasema kwamba ai, tukomeshe mama, wewe ni kiboko. Huyu anasema kwamba sasa hivi kila posti ni Kiingereza tu kwa niaba ya shemela wetu, au sio? Huyu kajiongeza sana kwamba sasa hivi Hamisa anaandika Kiingereza kwa sababu ili Rick Ross kisimsumbue kutafasiri Kiswahili tena. Kwa sababu ndio maana Kiingereza vimekuwa vingi sana. Of course Hamisa sasa anaandika Kiingereza sana kwa niaba ya, kwa ajili ya shemeji yenu. Huyu hapa anasema kwamba eti unamshobokea Fred Vunja Bei kila siku unapiga simu zaidi ya mara 10. Haya ni maneno ya Whozu. Anasema kwamba Hamisa, naomba basi niombee kwa shemeji kazi, kama ukienda Marekani niwe na msaidizi wako, unanituma hapa na pale huko mjini. Kuhusu lugha nitajua nafanyaje nini, nitajua nafanya nini. Anasema kwamba Tanzania kuna watoto nyie jamani, Hamisa ni mrembo. Huyu anasema kwamba Rich Forever, oya chali yangu, mbona hujalike picha ya baby? Njoo basi comment sisi to fly. Kwa mashabiki wa Hamisa wanasubiri comment kutoka kwa Rick Ross, lakini atakuja tu, msijali, shemeji yenu sasa hivi. Huyu anasema kwamba natafuta comment ya Rick Ross lakini siipati. Huyu anasema kwamba kwa niaba ya Wanyakyusa mwenzake Eliki Mwakirosi. Wewe dada ni mzuri, eti Eliki Mwakirosi, eti Wanyakyusa. Okay, huyu anasema kwamba kwani kukupenda ni shilingi ngapi Hamisa Mobetto? Tuambie basi. Huyu akasema kwamba the beautiful brain keep moving mama. Alafu kingine nachokupendaga kutoka kwako ni kwamba mapenzi unaweka pembeni, kazi mbele, hata kama umeumizwa mara ngapi, sio kama wale wanaopigana mabusu kwenye maji, mara kulingishana pete za gharama ili kuonyesha ume move on kwa ex wako. Ni ujinga huo, unatumia energy nyingi, lakini wewe you are different. I love you so much my Misa. Hizo ni comment za watu kwa Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameposti ujumbe huu unasema kwamba siku zote endelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna maadui wengi ambao hata hatujui wanataka nini kwetu. Wewe comment yako hapo na sisi tutapita nao